Unajifanya unaigiza, kumbe una maradhi ya kweli ya moyo.
Zaituni, malikia wa store, hebu niambie ilikuwaje mpaka wewe ukajirekodi?
Hapana babangu, mimi sijajirekodi kabisa, ila huyo mkwe wako huyo wa kitajiri alikuja chumbani kwangu wakati anaondoka hapa nyumbani, akaja kule katika chumba cha store na kunirekodi kisirisiri na kusema kwamba hanirekodi mimi.
Kwa nini sasa arekodi?
Nimesikia kwamba Kisamvu amemkataa. Kwa hiyo baada ya Kisamvu kumkataa, alikuja kule store ili anirekodi, ili akaposti, ili hanizalilishe mimi. Sawa?
Licha ya thamani zote, upendo wangu wote niliomuonesha Mwajei kama mkwe wangu, nikamkubali, nikampa kipaumbele, leo anataka kunizalilisha. Hivi hajui kwamba akifanikiwa kukuzalilisha wewe na mimi atakuwa tayari kashanizalilisha. Hivi wewe upo kwa nani? Upo kwangu mimi, tajiri, bosi kubwa, eh? Hivi hajui kwamba angeweza kunizalilisha kiasi gani?
Ah, baba, mimi ninachokiona wewe msamee tu.
Siwezi kumsamea hata kidogo. Hivi unadhani kwamba ile video ingekuwa ina madhara watu wasingezani komedi? Unafikiri mimi sura yangu ingekuwa wapi? Sura yangu ningeiweka wapi? Haki ya Mungu, siwezi kumsamea Mwajei, siwezi kukusamea hata kidogo. Unanishangaza binti, eh? Una tabia mzuri kiasi gani? Mtu aliyetaka kukuzuru, kukuzalilisha katika mitandao yote ya kijamii, eh? Leo nakuja kumwombea msamaha. Ah, unanivutia, umenivutia we binti. Sasa kuanzia leo napitisha rasmi, wewe ni mkwe wangu. Kisamvu, Kisamvu, njoo hapa. Ah, mwanangu Kisamvu, zingatia haya ambayo nitayasema, eh? Sitakuja kurudia tena. Samahani sana, sikuelewa hisia zako ni nini, eh? Unapenda nini? Kumbe mwanangu na macho ya kuona mpaka nje ya ukuta, eh? Huyo binti alitaka kudhalilishwa. Cha ajabu, huyo mtu aliyetaka kumfanyia ubaya anamwombea samahani kwangu mimi, eh? Huyu binti kafunzwa tabia mzuri kiasi gani? Kwa kweli baba, nina furaha sana baada ya kusikia maneno yako kama hayo. Kwa kweli baba, umenifurahisha sana. Wewe ndio baba yangu ambaye ninamjua mimi, tajiri, bosi kubwa. Ah, linajua udhaifu wangu hili, anajua kabisa. Likiniita tajiri, bosi kubwa, naanza kulegea. Mwanangu kipenzi, ndoa yako ya wewe na huyu Zaituni inafungwa lini?
Baba bwana, achana na hayo mambo ya ndoa, ikifika wakati wake tutapanga. Lakini hapa kuna video ya Mwajei inayomhusu Mwajei. Kuna mpenzi wake kama unavyomwita wewe, kuna mchumba wake kajiposti hospitalini anaumwa, tena yote kwa ajili ya Mwajei. Sikia sauti zake hizo.
Ndugu zangu, mimi nipo hospitalini huku naumwa, nimeambiwa na masaa 2 tu ya kuishi, hivyo yote ni kwa ajili ya Mwajei. Nampenda sana Mwajei, eh? Mwajei popote
Nakuchukia Mwajei, Mwajei nakuchukia.
Shabani, nakuua Shabani.
Kwa mbali nasikia sauti ya Mwajei kama yuko nje hivi.
Yaani wala asisubutu kuja hapa, nitamtumua kama mbwa. Alisema oh, mwanaume achezewi, kumbe alitaka kukuchezea mwanangu.
Nahisi kuna mtu amepita hapa alafu sijamuona. Atakuwa ni nani? Au watakuwa ni wahudumu humu, mako wako faster. Watakuwa ni wahudumu.